Mtume kwa watu wote. Lakini kitu ambacho ningetaka niulize Qur'ani, wewe Qur'ani unapozungumzia huyu Mtume Muhammad unamzungumzia kwa kina nani? Qur'ani 34:44. Kwa hivyo Qur'ani hata haifai kuwa Nakuru, hii ni marufuku. Qur'ani haifai kuwa Nakuru. Kama ni sheria inafuatwa, hii Qur'ani inahitajika irudishwe kwao, maana Nakuru si kwao. Soma nikuonyeshe kwa kina Qur'ani ni wapi. Soma andiko
34
44 Qur'ani inasemaje?
inasema hivi: wala hawa Waarabu
Wala hawa Waarabu.
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki
Kumbe Waarabu hawakuwa na kitabu kabla kitabu gani?
hiki.
Basi hiyo ni wazi ya kwamba Qur'ani ya Waarabu, Qur'ani ya Waarabu, mtume Mwarabu. Teremka chini.
Inaendelea kusema wanavisoma.
Ehe. Kuna kitu ambayo umeacha hapo.
Inasema hivi,
Hawakuwa na kitabu kabla kitabu hiki.
hawakuwa wala hawa Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea muonyaji kabla yako.
Hey. Ehe. Twende. Hey. Hatukuwapelekea kabla. Basi hilo andiko liko wazi. Waarabu walikuwa hawana kitabu, wakapewa Qur'ani. Waarabu walikuwa hawana muonyaji, wakapewa Muhammadi. Swali sasa, mwenye alipea Waarabu Muhammadi sio Mungu ni nani? Qur'ani 4:79. Muhammadi hakupelekwa hata kwa Waarabu na Mungu. Hapana. Nani aliyepeleka Muhammadi kwa Waarabu? Qur'ani 4:79. Soma andiko.
4:79 inasema hivi, inasema
Qur'ani inasemaje? Inasemaje?
4:79.
4:79.
4:79 inasema hivi:
Ehe.
wema uliokufika umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Wema uliomfikia Mtume Muhammadi kwa mujibu wa Qur'ani umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ehe.
na ubaya uliokufikia
Na ubaya uliomfikia Muhammadi umetoka nafsini mwako.
umetoka nafsini mwako mwenyewe, umeyafanya mambo hata yakakufika hayo.
Twende sasa, hapo ndio kwenye pointi yangu sasa.
Nasi
Nasi
tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
kuwa nani na nani? Hey, kumbe Mwenyezi Mungu hapo anakuwa nani?
Anakuwa shahidi tu.
Lakini kuna wale waliofanyaje?
Kuna wale waliomtuma Mtume Muhammad
Kwa hivyo kuna waliomtuma Muhammad awe nani?
awe mtume, Mungu akawa anashuhudia tu.
Mungu akawa anafanyaje? Anaangalia tu. Mungu katika utume wa Muhammad ni kuangalia akitumwa, lakini Mungu hakuhusika kwenye utume huo. Swali sasa, waliomtuma Muhammad ni akina nani? Mimi nataka niseme kwanza, alafu nijenge hoja. Muhammad alitumwa na mke wake na padri. Muhammad alitumwa na mke wake na padri. Kwa ushahidi gani? Nisaidie, kitabu kinaitwa Wakeze Mtume. Wakeze Mtume. Qur'ani yenye tunasoma, mwenye ametafsiri ni mwenye ameandika hicho kitabu. Kwa hivyo huwezi kukataa kitabu hicho, maana mwandishi ni mwenye ametafsiri Qur'ani yenye tunasoma. Labda ukatae zote mbili. Kwa hivyo lazima ukubali zote mbili. Haya, nipe ukurasa wa 13.
Waraka bin Naufal padiri,
Ehe. Naomba unianzie juu ili watu waelewe. Anza ukurasa wa 12.
mtume,
Ehe. Mahali kwenye pointi msanii, tafuta tu usome.
inasema hivi,
Ehe. Nataka pointi ya Hadija na Waraka bin Naufal. Hapo chini tu. Ehe.
mtume alipochukua usingizi alitoka Bi Khadija
Ehe. Bibi Hadija alitoka
akaenda kwa yule jamaa yake
akaenda kwa yule jamaa yake anaitwaje?
Waraka bin Naufal,
Basi hapo kuna Hadija na kuna Waraka bin Naufal.
padiri
Haya ni padri. Tupe habari.
wa Kinasara.
Padri wa Katoliki. Ehe.
Akamjuvya haya yule padiri, akamwambia
Akamwambiaje? Yule padre akamwambia Muhammadi.
utume huo.
Unaona utume huo. Kwa hivyo utume wa Muhammadi, padre na Hadija, Mungu akiangalia, basi mimi nitakuwa nimeeleweka. Kama utapinga hiyo, kuja upite kwa hizo vitabu nimetoa.
Sasa kwa sababu Muhammad ametumwa na padri na ametumwa na Hadija, Mungu akiwa anaangalia, sisi tunamkataa hadharani, sio mtume wa Mungu hata kwa Waarabu. Waarabu walimfuata Yesu. Mwokozi wa Waarabu bado ni Yesu. Matendo 2 mstari wa 10. Hata Waarabu mwokozi wao ni Yesu. Siwezi kukuambia eti Muhammad alitumwa kwa Waarabu. Hapana, Muhammad hajatumwa na Mungu popote. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2:10 inasema hivi: Frigia na Pamfilia na Misri
Mstari 2:10. Inasemaje? Frigia, Pafiria, kuote huko Yesu anahubiriwa. Ehe.
na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, wa Krete na Waarabu.
Maliza. Ehe. Twende. Na nani? Ateki wakileta na nani?
Na Waarabu.
Walimfuata nani?
Yesu.
Basi Yesu alifuatwa na kabila zote duniani. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa tunauliza, kazi ya Yesu kwanza ilikuwa ianze wapi? Kazi ya Yesu kwanza ilikuwa ianze wapi? 46:9 kitabu cha Isaya. Lazima ianze nyumbani kwanza. Kazi ya Yesu inaanza Israeli kwanza. Lazima Waisraeli wangepewa Injili kwanza, alafu ndio aende kwa mataifa. Soma andiko
40
46 mstari wa 9.
na inasema hivi, 46 mstari wa 9 inasema, kumbukeni mambo.
Inasemaje? Inasemaje? 49:6.
49:6 na inasema 49:6,
Inasemaje? Kitabu cha Isaya.
naam, asema hivi,
Naam. Naam, asema hivi,
ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu,
ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu.
ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Maliza. Walio, unaona, lazima Yesu angewarejesha kwanza wana wa Israeli. Hiyo ni Biblia imesema. Alafu zaidi ya Israeli
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
nitakutoa uwe nuru ya mataifa
upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
hata basi. Kwa hivyo Yesu anaanzia Israeli kwanza, zaidi ya hayo anakuwa wokovu wa Mungu hata misho ya dunia. Basi kwa sababu Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, tena ni nuru, hawezi kuwa nuru ya Israeli. Hapana, anakuwa nuru ya ulimwengu. Alafu kuna kitu moja ambaye ninaomba kwa mtumishi huyu wa Kiislamu anaitwa Abubakari, maana tuna debate na debate ni hoja. Mimi naomba andiko moja tu likipatikana kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas. Abubakari, ukilitoa hilo andiko utapata Muislamu mpya leo anaitwa Dasha, alafu ataitwa Muhammad. Nitachagua hiyo jina. Andiko lenye nataka ni hii, mahali Muhammad ametumwa kwa ulimwengu. Sawa eh? Kwa ulimwengu mzima. Maana kwenye Qur'ani nimeona andiko Muhammad ametumwa kwa walimwengu. Walimwengu sio ulimwengu mzima. Kwa hoja gani? 3:33 Qur'ani. Hata Musa alitumwa kwa walimwengu. Nuhu alitumwa kwa walimwengu kwa mujibu wa Qur'ani, na hamuamini walitumwa ulimwengu mzima. Yesu peke yake ndiye ametumwa kwa ulimwengu. Soma andiko.
3:33 Qur'an inasema hivi, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran babake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariam juu ya walimwengu.
Ehe. Inasemaje? Hakika alimchagua Adam na Nuhu. Maliza. Ehe. Twende. Na Imrani. Twende. Kumbe hao walitumwa kwa Waislamu wanaamini ni ulimwengu mzima?
Walimwengu.
Hapana, na wametumwa kwa walimwengu.
Walimwengu.
Sasa mimi naomba andiko Muhammad ametumwa kwa ulimwengu. Kwa ulimwengu. Kwa mfano, nisaidie kitabu kinaitwa Yohana 4:42. Mfano sasa.
Na 42 inasema hivi, kitabu cha Yohana Injili 4:42, pumzi ya Mungu ikawa inasema hivi,
Inasemaje? Inasemaje?
Na wewe Muislamu uko na gari kama hiyo kubwa hivyo, ukuje usupport huyu Muislamu. Si kwenda na gari kubwa kubwa na hawa watu wanatetea dini na hawana kitu hapa. Shuka. Tuandiko.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakamwambia yule mwanamke,
Wakamwambiaje? Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu,
si kwa sababu ya maneno yako tu, maana
maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu.
sisi tumesikia wenyewe, tena Kumbe Yesu ni mwokozi wa
Ulimwengu,
Yesu ni mwokozi wa sio Israeli,
ulimwengu, ulimwengu, ulimwengu.
sio Israeli. Basi mimi naomba maandiko kama hayo ipatikane leo, kunyeshe mvua ya makunguru Abubakar. Ulimwengu. Sasa Yesu tunaposema yeye ni mwokozi wetu, hatusemi ni mwokozi tu hapa tu Nakuru ama Israeli, ni mwokozi wa ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1.
Sasa mimi nitangojea maandiko kusema alituma Israeli, alituma Israeli, alituma Israeli. Hiyo nitakuja nipige msasa baadaye kieleweke. Sitayagusa saa hii. Najua yako. Maandiko ya kusema alituma Israeli, najua yako. Kwa mwanafunzi mwenye hajui Biblia. Sasa namngoja ndio nimsaidie baadaye. Soma andiko.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, maliza.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki,
Yesu Kristo mwenye haki.
naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
Ni nani? Yeye Yesu ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Rudia tena. Rudia tena. Maliza. Wote. Yaani andiko kama hiyo bwana, unakuja ubishe kweli? Ulimwengu wote, lakini anaanzia Israeli kwanza. Akishaanzia Israeli kwanza, anaenda kwa mataifa. Kwa hivyo wakati mwingine sema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini bado Yesu anasema 10:16 kitabu cha Yohana, lazima kutakuwa mchungaji moja tu duniani ambaye anaitwa Jesus Christ, Son of God. Soma andiko.
Kitabu cha Yohana Injili 10:16, pumzi ya Mungu inasema hivi:
Inasemaje?
Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili,
Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili,
na hao nao imenipasa kuwaleta,
na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko na kundi moja la mchungaji mmoja.
Soma vizuri brother yangu. Tutafanyaje?
Kisha kutakuweko na kundi moja na mchungaji mmoja.
Na nani? Basi mchungaji moja na kondoo wote, Yesu ndiye naye wachunga dunia mzima, ulimwengu wote. Sasa labda ukatae Yesu tu, wale ambaye hawezi saidia ni majini. Majini Yesu hawezi kuwasaidia, maana hao wamewekewa moto wa jehanamu. Sasa nauliza, Yesu wewe unaokoa akina nani?
Naam.
17 mstari wa 2 Yohana Injili
Nasema hivi.
inasemaje?
Kitabu cha Yohana Injili 17 mstari wa 2.
Ndiyo. Naona mwingine pale, sijui nitampea dakika 10 arudi hapo nyuma nimsikie. Twende vitu. Jitayarishe, jitayarishe ndugu ya kofia. Dakika 10 unaraba unafuata Abubakari hapo. Soma andiko.
17 inasema hivi: kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
17:2 inasemaje? Kwama Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
wote uliompa. Kumbe Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye ili awape nini?
Mwili, uzima wa milele.
Swali sasa, Mtume Muhammad SAW amepewa mamlaka kweli? Maana Yesu amepewa mamlaka yote kwa wote wenye mwili. Qur'ani 7:188.
Hii inaitwa Suratul Araf 188.
Nimebakisha dakika moja, soma hiyo andiko, alafu nisome lingine moja nimalizie. Soma ndio.
Sema, sema, sina mamlaka, sina mamlaka, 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 mamlaka.
Hata sina nini? Muhammad hana, Yesu amepewa. Yesu amepewa mamlaka. Wakati Yesu anapopewa mamlaka, watu gani wanafaa wahubiriwe injili ya Yesu? Ni watu wa Israeli peke yao ama ni mataifa yote? 28:19 kitabu cha Mathayo inasemaje?
Inasema hivi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote, mataifa yote, mataifa yote kuwa wanafunzi.
Ati nani? Ati nani? Kuwa nani? Basi kazi yetu ya kuhubiri kwa mataifa yote, Waarabu, Wagiriama wote wafuata Yesu. Mungu awabariki mnapokubali kumfuata Yesu, njia ya kweli na uzima. Abubakari, dakika zako 15 unazo sasa. Kuja utuelezee Muhammad alitumwa na nani, wapi, lini? Tunakugoja.
Muulize mwalimu wako sasa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Nawe pia.
Kwanza kabisa msomaji nasikia kilalamika, nasema msomaji wako hayupo, mimi nitoke. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Kwanza kabisa mwalimu alitoka hapa kuzungumzia habari za Yesu na Muhammad. Kwanza kidogo ameonyesha kuna chuki, na chuki yake ni kuonesha kwamba ni uchache wa elimu. Kwa maana kwanza kabisa ametangaza akasema kwamba kwanza kabisa alitoa aya akasema Muhammad ametumwa kwa Waarabu peke yao. Baadaye akarudi akajichanganya akasema hata Muhammad hakutumwa kwa Waarabu, si mtume. Sasa jamani, huyu na walioandika Biblia, nani ambaye kwamba tunafaa kumfuata? Tunafaa kufuata huyu mwalimu ama walioandika Biblia? Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 216, hebu ukurasa wa 22, yani page 220, yani 2216, ukurasa hiyo soma tuangalie. Je, Muhammad anajulikana kwa Biblia au Muhammad hayuko kwa Biblia? Ndio nimwanze kumweka sawa kidogo. Ehe, hapo kwa hiyo maandishi. Hebu tusikize ndugu zangu wa Kristo. Hebu tulie kwanza. Hebu tusikize mambo aliyosema huyu na mwandishi wa kitabu cha Biblia. Teremka.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu.
Uislamu ile la Kiarabu. Endelea.
Imani ya kidini ya Waislamu
Imani ya kidini ya Waislamu, maliza.
inayojumuisha imani katika Allah. Tazama Eli Elohim, kwamba ni Mungu pekee.
Ndiyo. Angalia, ni Mungu pekee Waislamu wanaabudu. Mwenye kusema ni mwandishi wa Biblia, ambapo kwamba ndio Biblia ya kwanza duniani. Teremka.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani, iliyoanzishwa
Uislamu ni dini iliyoenea duniani. Wewe soma tu.
na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammadi.
Anaitwaje? Waislamu takbiri. Anaitwa Muhammad bwana, hii ni Biblia sio mimi. Sasa ukimkata Muhammad mimi sioni hoja. Mimi sikatai, kwa maana Mwenyezi Mungu ashasema Qur'ani 13:43. Mungu alisema habari za watu kama hawa watakamkataa Muhammad. Mungu alisema, hebu teremka mwanangu.
13 inasema hivi, 13:43 nayo inasema, na wema wanasema hivi, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
43. Ndiyo. Na wanasema waliokufuru. Kwa hivyo ukiona yeyote anayesimama hapa na kusema Muhammad si mtume, tayari kashakufuru. Wanasema wale waliokufuru. Kwa hivyo huyu sio wa kwanza kusema, walisema makafiri waliotangulia kabla yake kusema Muhammad si mtume. Sasa wewe unaposema Muhammad si mtume, mimi nakuona tu ni kwamba tu ni kama tu robot anapiga kelele tu. Kwa maana maandiko Biblia imekubali Muhammad ni mtume. Teremka.
Inaendelea kusema, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi bayana yangu na bayana yenu.
Ndiyo. Sasa wewe Dasha, ikiwa mtaki Muhammad, basi Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yake na baina yetu sisi wanadamu ya kwamba Muhammad. Teremka.
Endelea kusema, Kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Ndiyo. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu, ahala kitabu, watu walisoma vitabu hizi tafsiri. Jana nimemshangaa akisema, oh, unajua yani Qur'ani lazima ujifunze Kiarabu ndio ujue. Sasa mimi nashangaa Yesu alikuwa Mswahili. Kitabu cha Yesu ni Kiswahili, kitabu cha Kiswahili, ni kitabu cha Kizungu. Yesu alikuwa Myahudi. Wapi kitabu cha Yesu? Sasa kama nyinyi wafuasi wa Yesu, tupe kitabu cha Yesu hapa. Hapa hakuna kitabu cha Yesu. Teremka.
Niendelea kusema pia yule mwenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Torati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi, sio kumbukumbu ya Taurati, Taurati iliyo sahihi. Teremka.
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Ndiyo. Aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Muhammad kama msomi wa Biblia ambaye ameandika kitabu cha Biblia, anamjua Muhammad. Kwa hivyo kama wewe humjui Muhammad, tunajua tu pengine ni njaa kidogo kidogo hizi, lakini Muhammad yupo. Muhammad yuko ndani ya Biblia. Sasa jamani, ili niweze kumuelimisha, unajua mtoto lazima uweze kumuelimisha, kwa maana kidogo nilipomuona pia na jazba mambo mengi tu, lakini hebu tuangalie Qur'ani 758. Mwenyezi Mungu anasema Muhammad katumwa wapi? Alafu tuende kwenye Biblia anisomee, tuangalie katika ulimwengu wa zamani kulikuwa na Kenya, kulikuwa na Tanzania. Kama Yesu alitumwa kwa ulimwengu, alitumwa katika ulimwengu gani? Hebu teremka.
Inasema, sema ewe Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, Mungu mwenyewe amemuita nabii wake. Teremka.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Enyi watu kwenyu ala. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, ewe Muhammad, sema enyi watu. Hebu kama wewe ni mtu uko hapa, nyosha mkono juu. Lakini kama wewe ni mbuzi weka mkono chini, ama ng'ombe. Watu kweli wapo, watu wapo, tunaongea na watu. Watu. Muhammad anasema enyi watu, hakika mimi Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Kwa hivyo Muhammad ni mtume. Ukienda katika Uislamu unapata mzungu ndani yake, unapata Muhindi, unapata kila kabila. Lakini baadhi ya ndugu zetu dini ya Wakorino ya Wakikuyu peke yao, Legio Maria ya Wajaluo peke yao, ADC ya Waluya peke yao. Lakini katika Uislamu hapana. Uislamu ni dini ya watu wote. Mkikuyu, ukienda Nyeri unapata msikiti, ukienda Masai unapata msikiti, ukienda tena yani msikiti unapatikana kila pahali. Sasa mimi namshangaa kwa maana ndugu yetu kidogo aya ambazo kwamba kidogo alizozitoa nikaona pengine ni kidogo hajajifahamu. Lakini katika mambo ambayo kwamba ameanguka mtihani zaidi ni katika Isaya 46:9, akaweka mambo ambayo kwamba hayapo ndani ya kitabu hicho. Hebu soma. Huyo sio Yesu anazungumziwa hapo. Huyo sio Yesu. 46:9 Isaya
Isaya 46:9
46:9.
46:9 inasema kumbukeni mambo ya zamani.
Isaya 46:9.
Ndio hiyo hiyo. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Ndio.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Imeisha.
Imeisha. Haina neno, haya hiyo inakuja tu. Sasa hebu tuweze kuangalia na kutizama, je, huyu Muhammad ama huyu Yesu alimtabiri ama alitabiri habari za Muhammad kuja kwake? Kwa maana kwanza Yesu katumwa wapi? Yesu katumwa Kenya. Yesu akatumwa Kenya 15:24 Mathayo. Akasema, oh, unajua atakuja na andiko hili la kusema hivi na hivi. Yaani ndio nisiguse hiyo aya, naigusa tena vizuri. Hebu teremka.
Kitabu cha Mathayo Injili sura ya 15:24 inasema hivi: akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotewa wa nyumba ya Israeli.
Aya 24. Ila wa nyumba. Kumbe Yesu anasema yeye hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani? Wa Israeli. Na haya maneno kweli Yesu kwa Biblia amesema. Kwenye Qur'ani ipo ama haipo? Qur'ani 61 aya 9. Qur'ani 61 aya 9 iko ama haipo? Mwenyezi Mungu anasemaje? Hebu teremka.
61:9 Qur'ani inasema hivi. 61:9 inasema yeye ndiye aliyemtuma, yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki ili kuifanya ishinde dini zote.
Ndiyo. Ndiyo. 46:1, 46:9.
46:9.
41:9. Nakumbukeni aliposema Nabii Isa, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. 6, angalia 41:6 au 9 hapo.
Utanipa kazi baba ya kukuazima maandiko ama itakuwa?
Lazima kazi upewe kwa maana wewe bado mwanafunzi. Mwanafunzi kama wewe unakaa hapo unapewa kazi.
Sasa mwalimu, nipe maandiko nisome.
Sasa nimekupa andiko 46:6.
Gani? 46.
41:6 soma Qur'ani.
Ndio nimemaliza, nimetangulia kusoma hiyo.
Si nimekuambia 9 ukasoma 6, soma 9.
Tayari sana.
Lazima utaelewa, unajua maandiko ni machungu, lazima kidogo uifili uisikie. Soma basi.
Nimesoma 61. Nimesoma 61:9.
Soma 6.
6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa.
Sasa mbona si haya yangu ndio hiyo bwana? Nakwambia sita soma 9, teremka.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa
Na wakumbusha aliposema Bwana Yesu
bin Mariam kwamba Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume kwenu nyinyi wa Israeli, sio wa Kenya. Teremka.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mitume atakayekuja nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Ya mtume ambaye ama kumbe Yesu kabla ya kuondoka duniani anasema mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wa Israeli, na kisha natoa habari njema au bishara njema ya mtume anayekuja nyuma yangu ambaye jina lake ni Muhammad. Huyu ni Yesu anasema hivyo bwana. Kumbe anajua Yesu yeye hakutumwa kwa watu wote. Yesu hakutumwa kwa watu wote. Na Yesu alipokuwa anaondoka akiwapatia wanafunzi wake maagizo, aliwapatia maagizo wakuje Kenya, wakuje Tanzania, waende Uganda au waende wapi?
Chini
Mathayo 15. Mathayo 15.
Mathayo 15 inasema hivi.
Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo 15, hao tena ashara,
Au tena ashara, wanafunzi wa Yesu walikuwa 12 na Yesu alikuwa anaongea Kiarabu. Tena ashara ni lugha ya Kiarabu, yani 12. Hao 12. Yesu amekaa Misri bana. Yesu amekaa Misri, amelelewa Misri na Misri ni Waarabu. Kwa hivyo Yesu ametoka huko anajua Kiarabu. Yesu hajui Kijaluo bana. Teremka, maliza maandiko.
hao tena ashara. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akisema Kenya, Uganda, Tanzania, Ghana, Rwanda, Burundi, Zaire msiende.
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Wala katika mji wote wa Samaria msiingie, yani msiingie kabisa. Maliza.
Afadhalini shikeni njia kuendea kondoo waliopotea
Afadhali shikani njia wanafunzi wangu kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema jamani, nyinyi wana wa Israeli, yani afadhali shikani njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Je, Yesu alikuwa anapaa mbinguni na muda ambao kwamba atachukua kurudi ni muda mrefu. Je, wanafunzi ikiwa watamaliza Israeli wanaruhusiwa kuja Kenya, wanaruhusiwa kwenda Uganda? 23 hapo.
23 inasema hivi, lakini
Inasemaje? Watakapofukuzwa katika mji huu,
watakapowafukuzwa katika mji huu,
andiko zangu nazipoteza tu. Atakapofukuzwa katika mji huu, teremka.
kimbilieni mwingine,
Mkifukuzwa Nazareti, kimbilieni Galilaya. Mkifukuzwa Galilaya, kimbilieni Nazareti.
kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Kwa maana ni kweli hamtaimaliza miji ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Ala, kumbe injili haifai kutoka Israeli mpaka atakapokuja mwana wa Adam. Na ndio kwa maana kama nasema uongo utashuhudia msikilizaji wangu, hakuna tangu dunia ilipoumbwa hakuna Muisraeli katika crusade anasema Yesu ni Bwana, hakuna. Kwa maana anajua ya kwamba injili ilikuwa yao na haifai kutoka nje ya Israeli. Unaona eh? Lakini ndugu zetu leo wanatuambia oh, Yesu ndio Mwokozi, Yesu ndio Mwokozi wa maisha yao. Hapana, Yesu anasema hata atakapokuja mwana wa Adam mtakuwa mjamaliza miji ya Israeli. Na mpaka leo hakuna Mwisraeli Mkristo, kama yupo athibitishe Bwana. Hakuna Mwisraeli Mkristo. Na hakuna Mwisraeli yeyote atakaye kusimama kwa barabara akihubiri habari za Yesu. Kweli kama unasema uongo, mambo utapata habari ziko pale. Kwa hivyo amejaribu kujitetea kijana kutoa baadhi ya maandiko ambayo kwamba pengine yeye mwenyewe hakuelewa, lakini hebu kuna aya ambayo kwamba katika Qur'ani kidogo aliipotoa, lakini ningependa kuweka sawa. Qur'ani 33:44. Aya hii aliyotoa kidogo hakuelewa. Unaona, anakubali Mtume Muhammad ametumwa lakini kwa Waarabu. Akasema oh, Muhammad hata kutumwa kwa Waarabu. Muhammad hata si mtume tena kabisa. Yaani kudhibitisha kwamba yeye, yaani Waislamu wao wote mabilioni ya Waislamu, yaani wawe ni wajinga wamfuate Muhammad ambaye kwamba hakutumwa na Mungu. Haiwezekani kabisa. Unaona bana eh? Teremka.
Ngapi?
33:44 Qur'ani.
Maamkiano
33:44 Qur'ani.
hiyo hiyo hiyo. Suratu Ahzab
Suratul Ahzab 33:44, sio? Haya. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba Muhammad katumwa kwa watu wote, Yesu katumwa kwa Israeli, na maandiko yamethibitika wazi kinagaubaga, na msomaji wa Biblia au mwandishi wa Biblia amekubali ya kwamba Waislamu wana imani ya kwamba Mungu ni mmoja, ambaye kwamba Mungu wao wanamuita Allah, na Muhammad ni mtume wa Kiarabu. Yaani Muhammad mwenyewe alikuwa Mwarabu, kama vile Yesu alikuwa Myahudi. Hayo maandiko yamezungumzia hapo. Kwa hivyo wewe ukisema kwamba Muhammad si mtume, Muhammad hakutumwa, Mwenyezi Mungu tayari habari zako alizijua kitambo, na Mwenyezi Mungu akasema habari zako. Nikimalizia, rudi pale katika 13:43 Qur'ani.
13:43 inasema hivi, kitabu cha Qur'ani 13:43,
Ndio. Hakuna siku Muislamu atasimama mahali popote na kumkashifu Yesu ama kumpa Yesu sifa mbaya ama kumtukana Yesu. Hapana, kwa maana Muislamu kila Muislamu anaheshimu kila nabii. Yaani Muislamu anaheshimu nabii, anaheshimu Musa, anaheshimu Ibrahimu, anaheshimu, yaani kila nabii Muislamu anamheshimu. Teremka.
na wanasema waliokufuru, wewe si mtume, sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi bayana yangu na bayana yenu kuwa mimi ni mtume.
Ndio. Ndio. Na ya kwamba kwa hivyo namalizia hapo nikisema ya kwamba sisi Waislamu tuna imani yetu ya kwamba Muhammad ni mtume wetu. Piga ua, Muhammad ni mtume na hatuhitaji la ziada. Yesu pia vile vile ndugu Muhammad ambaye kwamba yeye pia ni Muislamu kama Muhammad. Yesu hakuwa Mkristo na hakuna mahali popote Yesu aliwahi kuingia kanisani, hata kuchungulia kanisani akasema Bwana asifiwe, hajawahi hata siku moja. Salamu alaykum.
Haya, kwanza Abubakar amemalizia kwa andiko nzuri sana lenye linasema Muhammad anasema mimi ni mtume, si ati ya kwamba kuna mwingine amemsemea, ni yeye. Sasa unatarajia aseme mimi ni mtume wa uongo? Unatarajia hiyo? Alafu unasema ati mnaamini kila nabii, mnaamini uongo? Si kila nabii. Sasa nafikiri kuna dakika 10 10 zinazoendelea. Sasa mada yetu ambayo tunajadili ni Yesu na Muhammad, ndiyo mada. Abubakar anajaribu kutuhubiria ya kwamba Mtume Muhammad tumkubali, na sisi tunajaribu kumhubiria aachane na yeye. Kwa hivyo lazima tung'ang'ane kabisa kuvunja hoja za Waislamu ili waachane na Muhammad waje kwa Yesu. Naye Abubakar lazima ang'ang'ane kabisa kutuonyesha uzuri wa Muhammad ndio tumkubali tuwe Waislamu. Kwa hivyo hiyo ni kinyang'anyiro iko hapa. Sasa mimi naomba, sijui kama ndugu umejitayarisha kwa hizo dakika 10. Nilikuwa nimekuachia. Haya, wacha basi nitembee nazo. Sasa mimi nimemsikiliza sana Abubakar. Nimemsikiliza kwa makini. Lakini kitu ambacho nimegundua kwake, yeye anataka kulazimisha maneno. Biblia yenye ameisoma, Biblia ya Kiafrika. Amesema Biblia ya Wakatoliki. Yeye mwenyewe amesema hivyo. Amesema akisoma, amesema Biblia ya Wakatoliki. Hapo mbeleni Abubakari ambaye hajaguza, nilitoa kitabu kinaitwa Wakeze Mtume, kikasema yule aliyemtuma Muhammadi ni padre wa Katoliki. Sasa unatarajiaje padre wa Katoliki tena aseme Muhammad sio mtume wa Mungu? Unatarajiaje? Naye ndiye alimtuma. Kwa hivyo nyinyi mko na Muhammad ni mtume kweli, lakini hajatumwa na Mungu, ametumwa na padre kuja vuta hiyo. Silisimamisha dakika zako, umepita hapa, umeguza hiyo, hujaguza. Mimi niliweka mtu anaitwa Hadija mke wake, na mwingine anaitwa padre Waraka bin Nawfal.
Waraka bin Nawfal
Hao ndio walimtuma nani? Muhammad.
Muhammad
Kwa hivyo Muhammad ni mtume ndio, lakini sio mtume wa Mungu. Kwa mfano 14:14 Yeremia. Kuna wengine kama Muhammad bado.
14:14 Yeremia.
Hata Wori, si Wori tunamuita nabii? Ni wa Mungu.
Lakini wa uongo.
Si ndio? Ni kama hivyo hivyo tu Muhammad. Soma andiko.
Kwa tumekubali Biblia wa Katoliki ambayo inasema dini imeanzishwa
Tena hata hiyo, tena hiyo Biblia haikusema Muhammad mtume wa Mungu. Imesema tu nabii wa Kiarabu.
wa Kiarabu.
Sasa kuja utoe kwa hiyo Biblia Nabii wa Kiarabu wa Mungu kujatoa. Hakuna. Utoe wapi Muhammad mtume wa Mungu? Ipatikane wapi andiko kama hiyo? Soma andiko.
14:14 kitabu cha Yeremia inasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi.
Inasemaje? Ndipo Bwana akaniambia hao manabii kwa, lakini kumbe wanaitwa nani?
Mimi sikuwatuma. Manabii wa uongo.
Lakini Mungu hakufanyaje?
Hakuwatuma.
Hata Muhammad ni nabii na Mungu hajamtuma. Ona hii hamuelewi bwana. Muhammad ni nabii lakini Mungu hajamtuma. Sasa ukaja ukajaribu kusema hata Yesu mnamkubali lakini mnaamini ametumwa kwa Israeli. Ukaanza kutoa maandiko, oh, Injili itahubiriwa mpaka Israeli haitamalizika mpaka ajapo. Haujajua alikuja. Hiyo andiko linaposema ajapo, ilikuwa aingie kaburini afufuke. Sasa nakupa andiko alikuja. Mwalimu wangu 19:20-19 Yohana.
Naam.
Ndio hiyo andiko sasa.
20.
Kama Israeli haitamaliza hata ajapo. Sikiliza sasa hiyo andiko. Soma.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walikuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
milango
Akaja Yesu, akaja Yesu, akaja Yesu.
Ati akafanyaje? Ati akafanyaje? Mbona ile andiko ulivaa miwani ya bao huko soma? Akaja Yesu, ndio hiyo. Alafu akasema hapana, kuna wengine ambaye aliwatuma akasema waende kwa Israeli kweli. Lakini kuna wengine aliwatuma waende kila mahali alipokusudia kwenda yeye. Wapi? 11 Luka.
11 Luka
Soma hiyo maandiko mpaka leo soma. Soma andiko.
inasema hivi, baada ya hayo
Inasemaje? Baada ya wale thenashara.
inasema basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Aliweka na wengine wapi?
70.
Sasa kuja utuambie nao hao kama walitumwa Israeli, hao 70 hao. Unaona eh? Sasa hivi Yesu faida yake gani tunapomfuata na anapotegemewa na ulimwengu? Yohana 10:10. Alafu nikuonyeshe hasara ya Muhammad. Kufuata Muhammad ni hasara. Mimi nawahurumia wote wanasema Muhammad ni mtume wao. Yaani nawahurumia sana. Soma andiko.
Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Mimi Yesu. Kisha kumbe Yesu alikuja ili tuwe na nini?
Na uzima,
Yesu alikuja ili watu wawe na nini?
na uzima.
Muhammad alikuja afanyeje? 62:9 Qur'an. 61:9 Qur'an. Muhammad alikuja kushindana. Alikuja kufanya mashindano. Yesu anakuja kuleta uzima, Muhammad ndio huyo anashindana.
Na 1:9.
Kitabu cha Qur'ani.
Yeye ndiye aliyemtuma,
Nani?
aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote,
Nani? Maliza. Kumbe Muhammad alikuja kushinda nini?
kushinda dini zote.
Yaani alikuja kushindana, si uzima. Sasa nyinyi mkifuata Muhammad, fuata Muhammad at your own risk. Kwa nini? Naomba unipe 46:9 Qur'ani.
46, 49,
9 Qur'ani. 46:9 Qur'ani. 46:9.
inasema, sema mimi si
Inasemaje? Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, Mimi Muhammadi.
mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, ajui atakavyofanywa yeye, ajui atakavyofanywa yeye, wala mtakavyofanywa ninyi.
Ati Muhammad hajui nini? Ati Muhammad hajui nini? Maliza. Muhammad hajui kama atakaragwa ama achemshwe, hajui. Hata ukimfuata hana habari. Lakini Yesu anasemaje? 14:1 Yohana.
14:1 Yohana Injili inasema hivi, 14:1 inasema, ike mioyoni mwenu
Yohana inasemaje? Inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu.
na muamini Mungu, niamini na mimi pia.
Maliza.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Mnafanyaje? Kama ningefanyaje? Twende.
Basi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ili nanyi muwe. Kwa Yesu ni garanti, kwa Muhammad patapotea. Sasa Tunaingia, akakuja akasema hapana, tunaona sasa si Muisraeli, hakuna Muisraeli ambaye anahubiri Injili. Nataka nikwambie mimi ni Muisraeli ninayehubiri Injili na sitakusomea kwa Biblia, nitakusomea kwa Qur'ani. Nipe hiyo Qur'ani ukurasa wa 16. Hii Qur'ani hii. Ukurasa wa 16. Wewe unafikiria Wayahudi ni akina nani? Sikiliza nikuonyeshe kwa mujibu wa Qur'ani Waisraeli ni akina nani. Soma ukurasa wa 16.
Inasema hivi: Mtu
Inasemaje? Hebu sikiliza Abubakar. Mtu
au watu
mtu au watu wowote wacha Mungu nani?
wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Hata wanaitwaje?
Israeli.
Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Kumbe ukiona wacha Mungu wanahubiri, ni nani wanahubiri?
Israeli.
Naye amesema Waisraeli hawajawahi fanyaje?
Hawajawahi.
Hiyo microphone lete basi nishike. Ikikuja kwangu haileti, haisumbui. Ikifika huko balaa. Hey, watu wote ambao ni wacha Mungu wanaitwa Israeli. Sawa?
Naam.
Mimi nikatoa andiko nikasema Muhammadi yeye alitumwa na akina Waraka na Abi Nafai wakiwa na Hadija, akatumwa kwa Waarabu. Si kwingine. Mtu ukimuona na Qur'ani, Qur'ani ni ya Waarabu. Hata huyu Abubakar anahitajika kuwa ndani polisi, amefungwa huyu. Maana anatumia kitabu chenyewe cha wenyewe cha Waarabu na yeye si Mwarabu. Unaona eh? Mwalimu wangu, 62 692 Qur'ani.
Naam.
Muhammad ametumwa na akina Abubakar, ametumwa na akina Waraka Waarabuni na hapo pembeni, hapo karibu. Hapo karibu na soma andiko.
9
692.
692. Na inasema hivi.
Inasemaje?
692 inasema.
Twende.
Inasema hivi. Na hii Qur'ani, ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi.
Hii Qur'ani
Kinahakikisha yale yaliyokitangulia.
Maliza.
Na uwaonye watu
ili Muhammad waonye watu wa mama wa mji na nani?
wa mama wa mji wa Maka Na watu walio pembezoni mwake.
Kumbe Muhammad ametumwa hapo Maka na hapo
pembezoni mwa Maka.
Sasa wewe kweli kabisa Abubakari, wewe ambaye najua wewe ni Munandi, unafanya nini na Qur'ani? 19:12 Yohana. Yaani huyu jamaa nitamtafuta hata akiingia kwa shimo ya Burukenge nitamfuata huko ndani. Huyu lazima nitaokoa huyu. Wewe lazima
Tabatizwa tu, dalili zipo.
Yesu hata wakati alipokuwa hapa duniani alifuatwa na ulimwengu. Soma andiko.
Kitabu cha Yohana Injili sura
12 12:19.
12:19 Yohana Injili.
Alafu hajatoa andiko Muhammad ametumwa kwa ulimwengu. Ni vile tu amechukua ameharibia watu. Ateeni watu, chukueni mkono. Ate mtu yote ambaye ni mtu chukua mkono. Sasa nakuuliza Abubakari, yule rais wa Uganda akiambia watu, enyi watu, mimi ni rais wenu nyote, sisi tutachukua mkono. Wakati Qur'ani inasema enyi watu, sisi ni Waarabu. Tunataka tuchukue mikono kwa kitabu ya Waarabu, tuchukueje? Soma andiko.
12 Yohana Injili.
Mstari wa 19.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao.
Nimebakisha dakika moja, soma.
Mwaona kwamba haifai neno lolote.
Mnaona ya kuwa haifai neno lolote.
Tazameni.
Sikiza Abubakari, tazameni.
Ulimwengu.
Ati nini?
Ulimwengu.
Ati nini?
Ulimwengu Umekwenda nyuma yake.
umefanyaje? Kumbe ulimwengu ulifuata nani?
Yesu.
Haleluya.
Amin.
Wakristo, haleluya.
Amin.
Kila Mkristo kuja ngumi. Tigiza kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Haleluya. Mungu awabariki.
Unajua mkikaa hapa chini, nyinyi wote wanafunzi wangu. Kwa hivyo mnafaa kutulia tu mpate dozi, kwa maana mwalimu amekuja hapa, amekuja kuchekesha, hakuna maandiko hata moja ametoa ya muhimu. Lakini maadamu anasema Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati mimi Muhammad ila yaliyofunuliwa. Yaani Muhammad, jambo la kwanza, kabla ya kufunuliwa yeye hawezi kusema jambo lolote, kwa maana hawa ni makafiri waliokuja mbele yake wakitaka kujua ya kwamba siku ya mwisho utakuwa wapi. Muhammad akasema mimi sifuati ila iliyofunuliwa. Na Yesu je? Yesu na wewe unaweza kufanya neno mwenyewe bila Mungu kukwambia? 5:30 Yohana. 5:30 Yohana.
5:30 Yohana, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Ala, kumbe pia Yesu anasema yeye hawezi kufanya neno mwenyewe. Maliza.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kumbe Yesu mpaka asikie kutoka kwa Mungu kama Muhammad tu. Pia Muhammad hawezi kufanya neno mwenyewe mpaka Muhammad asikie kutoka kwa Mungu ndio aseme. Hata Yesu vile vile. Sasa nashangaa. Ndugu yangu akasema ya kwamba Mkatoliki ndio alimpatia Muhammad utume, na kwa kuwa Muhammad amepewa utume na Mkatoliki, Mkatoliki akaandika Biblia akataja Muhammad ndani yake. Sasa kumbe jamani, mimi nashangaa. Hao wote Wakristo wote duniani wametoka kwa Mkatoliki, ndio kwa maana wanaitwa Protestant. Walimprotest Paulo. Walipoprotest Paulo ndio akawa unasikia leo kuna SDA. SDA ni dhehebu ambalo kwamba limeanzishwa na mwanamke kutoka Marekani anaitwa Ellen G. White. Kwa hivyo kwanza wewe ukiwa SDA umekwenda na maji unafuata mwanamke kutoka Marekani. Sijui kama mna habari. Unaona bana? Alafu kisha tukizidi kuendelea zaidi, Muhammad alikuwa Mwarabu, akapewa Qur'ani katika lugha ya Kiarabu. Je, ilikuwa ni ya wamama wa Maka peke yao ama ni watu wote? 42:7 Qur'ani. Wacha nikupe maandiko kwa maana kidogo unaona bado wanafunzi mnacheza cheza na mpira. Unaona eh? Ndio mwalimu anakujaga injury time akijua hapa sasa wacha wafundishe watu, wacha tengeneze watu. Unaona bana eh? Na kumbe Dash amejua ya kwamba Yesu si mtume wake. Yesu hakutumwa kwake. Yeye nabii wake ni Ellen G. White. Kama unapinga njoo uambie watu Ellen G. White si nabii wako. Tujue kwamba wewe si msabato, leo tukufute kwa usabato, tukuingize katika dini ya Jumapili. Teremka 7 Qur'ani.
42 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
Na namna hivi Muhammad tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
ili uwaonye watu wa Maka
Ili waonye watu wa Maka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Na katika nchi zilizomo pembezoni mwake, nayo maliza.
Ni pembeni mwake, nao ni ulimwengu mzima
Waislamu takbiri. Nayo ni ulimwengu Jamani, na hapa Kenya ni ulimwengu, si ulimwengu.
mzima.
Kumbe Muhammad katumwa kwa ulimwengu. Lakini kwa kuwa Dasha ana chuki na Muhammad na kumchukia, Mungu alijua na Mungu akasema ya kwamba huyu Dasha wacha tumpe andiko moja 22:15 Qur'ani. Mungu alijua tayari huyu Dasha huyu atakuwa na chuki na Muhammad. Muhammad sio rika yako bana. Muhammad yeye ni mtume anaheshimiwa bana. Milioni ya watu wanamfuata. Unaona bana eh? Teremka.
22
Unajua unatoka timing sana, nikikupa andiko shika. 22:15 Qur'ani.
Inasema anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru, hata msaidia mtume katika dunia.
Ndiyo, ndiyo Mtume wake ama ikusema mtume wake hapo?
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hata mnusuru, hata msaidia mtume katika dini
Ndiyo, ndiyo, Katika ulimwengu huu.
Katika dini na ahera.
Ndiyo, katika dunia na ahera.
Katika dunia na ahera.
Maliza.
Basi nafunge kitanzi juu, Kisha ajinyonge.
Nafanya nini? Mungu alisema tangu zamani, anasema Dasha, ikiwa una uchungu na Muhammad, unafikiria kwamba Mwenyezi Mungu hakumtuma Muhammad wala Mwenyezi, basi kwa kuwa unaona neema ya Uislamu inazidi kuendelea siku baada ya siku, basi usipate tabu bwana Dasha, chukua kamba weka juu, jinyonge, basi usione Uislamu ukiendelea, usione Muhammad akiwa mtume bwana. Ushaone kama una haja, Mungu ashasema bwana, wewe funga kitanzi, jinyonge. Unaona? Sasa mimi Muislamu, je, huyu Yesu wa Biblia, kwa nini mimi Muislamu siwezi kumfuata? Kwa nini yeye ni nje? Jamani, Matendo 13:6. Kwa nini mimi Muislamu simfuati huyo Yesu? Kwa nini nimemkataa huyo Yesu? Hebu sikiza maandiko, teremka.
Matendo 13:6.
Nimemkubali Isa lakini Yesu noma. Teremka.
Walipokwisha kupita kati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamuona mtu mmoja mchawi,
Maliza. Wakamuona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, tena Myahudi kama mwalimu wa Dasha ama kama Dasha.
nabii wa uongo, Myahudi,
Dasha alisema yeye ni Myahudi. Huyu alisema yeye ni Myahudi. Teremka.
Jina lake Bar Yesu.
Nani? Ala, kumbe huyo mchawi anaitwa nani?
Bar Yesu.
Oh, kumbe Yesu nani?
Bar Yesu.
Ndio huyo Yesu nini?
Tunamzungumzia Yesu Kristo.
Ndio anasema huyo Yesu hapo ni nini?
Huyu Bar Yesu ni mchawi.
Ala, na anaitwa nani?
Bar Yesu.
Ola, tunaona eh? Sasa mimi siwezi kumfuata huyo Yesu mchawi bwana. Hatari.
Hata sisi hatufuati huyu.
Waislamu takbir. Unaona mpaka mlevi anakuja. Sasa kujeni shindano inaingia vizuri. Nani? Kaka yuko chini kama shindano imeingia vizuri. Shindano inaingia tu. Baba. Kumbe jamani ukipata Yesu mchawi, hatari, anaroga watu usiku. Sasa bana akianza kukimbia kimbia usiku kwa mabati alafu mimi nimfuate. Itawezekana kweli? Wakufuatwa ni nani? Huyu nabii wa kufuatwa ni nani? Na nani? Jamani, kuna nabii wa kufuatwa 758 na Qur'ani. Ukiona paka mlevi ameamka kisha shindano, jua hatari hapa. Nani itapoa tu, itapoa shindano, itapoa. Soma maandiko.
7:158.
Na nane.
Sema.
Ndio.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi nyote.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo Muhammad anasema kwanza yeye ni mtume kwa walimwengu mzima, yeye ni mtume. Na je, Muhammad alijulikana atakuja ama hakujulikana atakuja? Tumuulize Yohana. Yohana alijua Muhammad atakuja duniani? Wamekataa Biblia wakasema kuna Biblia Katoliki. 1:19 Yohana. Sasa Yohana anajua kwamba Muhammad anakuja ama hajui? Mimi nasubiri
Yohana Injili 1:19.
kesho, nataka nije mapema hapa mapema. Nataka kesho nisilimishe watu hapo, watu wasilimu hapo. Unaona eh? Watu wasilimu mpaka pasta akisilimu, unajua? Akisilimu atapata njia ya uzima. Kwa maana Yesu yeye anasema ya kwamba yeye jamani hakutuma kwa Israeli, kwa Wakenya. Teremka.
1:19 Yohana Injili.
Inasemaje?
Na huu ndio ushuhuda kwake Yohana, Wayahudi walipotumwa kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye alikiri, wala hakukana.
Ndio.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Kwanza kabisa alikiri ya kwamba yeye sio Kristo. Kwa hivyo Kristo tunamweka kando.
Wakamuuliza, ni nani basi?
Wewe ni nani basi?
Huu Elia?
Wewe ni Elia?
Wewe huyu Elia wewe?
Wewe ni Elia?
Akasema mimi siye.
Mimi si Elia. Elia tumweke kando.
Wewe u nabii yule?
Wakasema wewe u nabii yule alitabiriwa na Yesu anakuja. Wewe yu nabii yule. Kwa hivyo kuna nabii yule ambaye kwamba jina lake limefichwa. Na ndio nini kasema Biblia Katoliki kasema ya kwamba huyo nabii yule ni Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume kidume cha Mwenyezi Mungu, mtume alitumwa kwa ajili ya watu wote, kuwatoa watu katika giza na kuwaleta watu katika nuru. Unaona eh? Sikwambia watu vipofu watatembea na vipofu wataona, na hao vipofu mmewatoa hapa ghetto. Hatari sana. Unaona bana eh? Hakuna vipofu watatembea wala wataona. Msiba mpaka siku ya kumaliza.
Akasema la.
Akasema la, akaendelea.
Basi wakamwambia, u nani?
Basi akamwambia u nani?
Tuwape majibu wale waliotupeleka.
Tulia. Kwa hivyo kuna nabii, kuna Kristo tumeweka kando, kuna Elia tumeweka kando, kuna nabii yule ambaye kwamba nabii yule ndio leo tunamtaka hapa na tunamweka hapa. Kwa hivyo namalizia nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa muda hautanipa ruhusa, tunaenda kuswali. Kwa hivyo mpaka kesho Mungu akipenda insha Allah. Na msipompata Muhammad tu ni jikoni. Na chuki na Muhammad wacha dasha. Muhammad sirika yako Muhammad bwana, yeye alikuwa nabii. Na Biblia imesema leo amekataa Biblia, unaona eh? Leo amekataa Biblia wa Katoliki. Amekataa kabisa. Na Biblia mimi sijakuja nayo, Biblia ni yake anakuwa nazo pale, lakini leo amekataa Biblia hiyo. Kwa hivyo inshallah natamatisha nikisema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu mpo? Waislamu mpo? Jamani, Nataka mtoe sauti kushinda watu wote wamesimama hapa. Waislamu mpo? Waislamu mpo? Mnasemaje? Tuwafundishe tusiwafundishe? Salamu alaykum.
Haya, unajua Abubakari ameshindwa kuelewa. Muhammad alishindwa kutetea unabii wake, akamalizia kusema mtu ambaye hatakubali sasa ajinyonge. Yaani ukiona mtu amefika kusema hivyo, hoja amekosa. Yaani Muhammad alishindwa kujitetea. Asante. Haya, sasa nafikiri Abubakari unaweza enda kwa amani. Kesho inshallah tutaweza kupatana, Mungu akipenda. Haya, kwa hivyo nafikiri Dickson, kiwanja chako sasa.
Watu wa Mungu, tunashukuru kwa nafasi hiyo ambayo tena tumeipata kwa mara nyingine. Tunajua kwamba mmesikiliza na mmefuatilia na mmejua yule ambaye mnastahili kumfuata anaitwa Yesu. Bila Yesu hakuna wokovu. Wokovu.